بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii asubuhi ya leo ya yaumul jumaa ya 7 26 7 26 min shahri Ramadhan almubarak, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Sharh Shurutu Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na tuko katika shurutu sala. Jana tumemaliza shartu sadis, sharti ya sita, nayo ilikuwa sitru aura, kustiri uchi, na kidogo ilikuwa refu kwa sababu maelezo yake ni marefu kuhusu masuala hayo. Kwa mwenye kufuatilia nafikiri amefahamu vizuri, na kama hajafuatilia anaweza akauliza swali tu. Haya ni wasiwasi wote. Inshallah leo tutakwenda katika sharti sabia, nayo anasema kauluhu, kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ambaye ametunga risala hii, huwa anaisherehesha ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Anasema shartu sabia, aliposema sharti ya saba anasema dukhulul waqti, kuingia. Sharti ya saba ni kuingia wakati wa ile sala, kuingia wakati wa ile sala. Wa dalilu min as-sunnah hadithu Jibril alayhi salatu wassalam, na hadithi katika sunna ni hadithi ya Jibril alayhi salatu wassalam, annahu, kwamba hakika yake, ama nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuongoza mtume sallallahu alayhi wasallam fi awwal alwaqti wa fi akhirih, alimuongoza mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwanzo wa wakati wa sala na mwisho wa wakati wa ule sala. Yani akiingia kija dhuhuri anamuongoza, huu ni wakati wa mwanzo wa sala, anamswalisha, halafu anakuja mara ya pili anamuongoza mwisho wa sala ya dhuhuri. Maana ili apate kujulisha umati wake sala ya dhuhuri inaingia wakati gani na inamalizika wakati gani. Kwa hiyo anasema hadithi ya kwanza, dalili ya mwanzo kabisa, dalili ni katika sunna, ni hadithi ya Jibril alayhi salatu wassalam, annahu ama nabiya sallallahu alayhi wasallam, alikuja kumuongoza katika sala mtume sallallahu alayhi wasallam fi awwali alwaqti, mwanzo wa wakati, wa fi akhirihi, na mwisho wake. Faqal, kisha akasema Jibril kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, e Muhammad, as-salatu baina hadhaini alwaqtaini, sala ipo kati ya kati hizi mbili, kati ya nyakati hizi mbili ndio ilipo hii swala nilokuswalisha sasa hivi. Wa qawluhu ta'ala, na vile vile kauli yake ta Allah ta'ala aliposema inna salata, hakika sala, kanat ala almu'minina, imekuwa hii sala juu ya waumini, kitaban mawquta, faradhi iliyowekewa wakati maalum, sio mtu wakati na ikhtiyari yeye, wakati imewekewa maalum mashruu. Hadha Qur'anun wa sunnati ya Jibril wa allamahu sallallahu alayhi wasallam wa ammahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jibril amekuja akamfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuongoza katika sala fi awwal alwaqti wa fi akhirih, na mwisho wake. Faqala ya Muhammad, akasema kumwambia Muhammad, as-salatu baina hadhaini alwaqtaini, sala ipo kati ya nyakati mbili hizi ambazo mimi nimekuongoza mwanzo na mwisho. Hapa katikati ndio ipo sala hii, kama ya dhuhuri au alasiri au magharibi au isha au sala alfajiri, lakini nyakati zake ni hizo. Alikuja mtu Jibril kumuongoza Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kumuonesha kwamba nyakati za sala ziko wapi, ili na yeye aweze kuwafikishia umati wake kwamba wafundishe umati wake kwamba muda wa sala ya dhuhuri inaanza hapa na unaisha hapa, muda wa sala ya asiri unaanza hapa unaisha hapa, muda wa sala ya magharibi unaanza hapa unaisha hapa, muda wa sala ya isha inaanza hapa unaisha hapa, sala alfajr unaanza hapa unaisha hapa. Na Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hii sura Nisa ya 103. Yani sala ya kwa waumini imekuwa ni faradhi iliyowekewa wakati maalum, ai mafurudhan fil awqati, yani imefurudhisha katika nyakati zake. Wa dalilu alawqati qawluhu ta'ala, na dalili za wakati ni kauli yake Allah aliposema hapa. Kazielezea sala zote hapa, anasema aqimis salata liduluki shams ila ghasaqil layl, simamisha swala wakati linapoanza kuinama jua. Hapa hii swala ya dhuhuri inaanza hii hapa, endelea kuswali ya dhuhuri la asiri ila ghasaqil layli, mpaka kuingia usiku mwingi. Yani hapa inaingia dhuhuri la asiri magharibi mpaka isha, ndo ghasaqil layli imefika. Wa Qur'an al-fajr, na Qur'an al-fajr, yani swala al-fajiri ile kulele. Akasema inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, hakika Qur'ani wakati inaposoma wakati wa alfajiri basi inashuhudiwa na malaika, imekuwa yenye kushuhudiwa na malaika. Sala alfajiri malaika wanaingia, wanakuja kushuhudia msikitini sala inaposaliwa. Kwa hiyo hii aya imeelezea sala zote tano hapa kwenye kati zake hii. Kama mtu alikuwa hajafahamu pengine anaisoma hii aya basi afahamu hivyo. Anasema Allah, aqimi salata liduluki shamsi, simamisha sala wakati inapo majua adhuhuri hiyo. Hapo endelea kusali ila ghasaqi llaili, mpaka linapoingia usiku mwingi, yani swala ya Aisha unamaliza zote hizo swali hapa. Halafu wa Qur'an alfajr, na Qur'an alfajr ni swala hapo, sala ya alfajiri sasa usali. Ina Qur'an alfajr kana mashuhuda, haika Qur'ani inaposoma alfajiri inakuwa yenye kushuhudiwa na malaika. Sura al-Isra hiyo aya 78, aya ya 78, 78 aya Sura al-Isra. Anasema Sheikh Abdul Muhsin al-Abadi, yushtaratu lisihhati salati, panashurutishwa kwa kusihi sala, adau salawati alkhamsi fi awqatiha, panashurutishwa kusihi sala kuzitekeleza sala tano fi awqatiha, katika nyakati zake. Yushtaratu, panashurutisha lisihhati salati, kwa kusihi sala ile sala unayosali ile, panashurutishwa hii sharti kusihi ile sala, adai salawati alkhamsi fi awqatiha, kuzitekeleza sala tano hizi katika nyakati zake. Hii sharti, kama utasali wakati wa sala haujaingia, sala yako haitosihi. Kwa maana hii utaposali wewe kabla wakati wa kuingia wa sala au wakati umeshatoka wa sala, sala haitosihi. Wala yajuzu, anasema wala haitojuzu an tusallia kabla awqatiha, haijuzu kuisali sala wewe kabla ya wakati wake, kabla wakati wake kuingia kuisali haijuzu. Wa in sallaita, na ikiwa utaisali wakati huo kabla wakati kuingia, wajaba i'adatiha, basi itakuwajibikia kuirejea kuisali wakati utapoingia. Wala yajuzu taakhiruha, na vile vile haijuzu kuichelewesha an au an waqtiha, haijuzu kuichelewesha sala ukaitoa an waqtiha, kutoka katika wakati wake, haitojuzu. Muda wa sala unajua umeingia na mpaka unafika unakwisha, unasema nitasali mpaka unakwisha wakati unaweza kuisali, haijuzu kuichelewesha mpaka taakhiruha an waqtiha, kuichelewesha mpaka nje ya wakati wake. Falau akharaha, na lau angaliichelewesha huyo mtu hatta kharaja waqtiha, mpaka ukatoka waktuha, wakati wake. Fa in kana linaumi, basi ikiwa kafanya hivyo kwa sababu ya kulala, la tafrita maahu, sio kwa kupindukia mipaka vile kafanya makusudi manake, au nisiani au kwa kusahau, basi kadhaha, atailipa pale pale atapoamka au atapokumbuka, lakini wala ithma alayhi, lakini hapana dhambi juu yake, kwa sababu alipitiwa na usingizi, hakufanya tafrija makusudi, hakufanya makusudi vile, usingizi umemghilibu tu, au kasahau, hakufanya makusudi, kasahau, kaja kukumbuka wakati ushapita, basi atailipa na ataiswali pale pale atapokumbuka au atapoamka pale pale. Wala ithma alayhi, wala hakuna madhambi juu yake mtu huyu. Wa in kana lighairi dhalika, na ikiwa kafanya sio kinyume na hivyo, athima wa qadhaha, basi atapata madhambi na atatakiwa ailipe sala iswali, lakini na madhambi atapata. Anasema wa hadithu imamatu Jibrilu nabii sallallahu alaihi wasallam fi yawmaini, na hadithi ya kwa imamu Jibril kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa siku mbili. Jaa an jamaati min sahaba, imekuja kwa kundi la masahaba, minhum, miongoni mwao Ibn Abbas wa Jabir, Abdullah bin Abbas na Jabir bin Zaid, wa huwa inda Abi Daudi, nawe hadithi kwa Abu Daudi katika rakamu 300 mpaka yani 393 mpaka 394, wa Tirmidhi 150 149 mpaka 150. Wanzur, na angalia taaliqu ala hadithi raqam 3081 81 381. Pia vile hadithi 11249, yani 11249 min musnad al-Imam Ahmad, katika musnad wa Imam Ahmad. Angalia hayo utayaona hapo. Hii ndio swala inavyotakiwa, sharti ya swala ya kuingia wakati. Anasema min awdahi ma jaa fi bayani awqati salawati al-khamsi, Na katika kile jambo ambayo ile hadithi ambayo iliyokuja kubainisha, kuweka wazi zaidi, kubainisha nyakati za sala hizi tano, hadithu Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma, ambao fi sahihi Muslim, ipo katika sahihi Muslim rakamu 612, yani rakamu 612 wa 12 12. Anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema waqtu dhuhur, wakati wa dhuhuri, idha zalati shams, wakati jua litapoinama hapa kutoka katikati ya mbingu, wa kana dhillu rajuli katulihi, na kivuli cha mtu kikawa kama urefu wake, sasa na urefu wake mwenyewe, kimo cha kivuli chake kikawa hivyo. Huu ndio wakati wa dhuhuri. Yani ukifikia hapo, ina maana dhuhuri ingalipo ndani hapo, lakini ukipita hapo dhuhuri ishakuwa haipo tena. Anasema maalam tahdhuru al-asr, muda hapo tunapokuwa la asiri haijaingia, yani kutoka jua kivuli kuwa sawa sawa, yani pale jua linapoondoka mpaka kivuli kuwa sawa sawa na mtu mwenyewe kivuli, na kivuli, na mwili wake, yani na urefu wake, kivuli chake kuwa sawa sawa, bado ingalipo pale ya dhuhuri pale, muda wa kuwa la asiri haijahudhuria, haijaingia. Wa wakati la asri, na wakati wa asiri, ma lam tasfar shams, yani kuanzia hapo inapomalizika dhuhuri mpaka itapokuwa jua halijawa rangi ya manjano. Jua likiingia rangi ya manjano, jua lile kule wakati linakuchwa, sio lizama, limeshakuwa manjano, basi wakati wa asiri inakuwa haupo tena, ushaondoka. Na huu ndo wakati ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba hakuna sala baada ya asiri, yani baada ya wakati wake ukisha, ikiingia safur hakuna sala tena mpaka ingie magharibi. Watu kutokuelewa kwao hapa, inaingia alasiri pengine basi kuna maiti anasaliwa kwanza maiti, alafu inachelewesha sala ya asiri, eti kwa sababu madai kwamba ikisha kusali alasiri wanavyoelewa wao kwamba hawezi kusali tena maiti, hakuna sala. Hajakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakusudia muda, yani kumalizika la asiri kuingia ule safar pale, ikiingia hakuna sala nyingine, lakini sio pale baada ya kumaliza sala huwezi kusali tena. Wakati kuna sala ya dharura lazima utasali. Hata baadhi mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha kusali hapo. Wa wakati salatu al-maghrib, na wakati wa sala ya magharibi, ma lam taghibu shafaq, muda utapokuwa yani tangu za majua mpaka itapokuwa pale mawingu mekundu hayajapotea magharibi, ikipotea yale magharibi haipo. Wa wakati salati al-isha, na wakati wa sala ya isha, kuanzia hapo inapomalizika hiyo magharibi, ila nisfi al-layl al-awsat, mpaka nusu ya usiku ya kati na kati, sio nusu ya kule ya mwisho kule, nusu ya usiku ya kati na kati, sio nusu ya mnakusudia yenyewe kwa saa 6, nusu ya usiku ya kati na kati, nusu ya kati na kati, sio nusu ya usiku kabisa, ya kati na kati. Wa wakati salati subuhi, na wakati wa sala asubuhi, min tului alfajr, kutoka kuchomoza swala ya alfajiri, ya kutoloza alfajiri, ma lam tatlu shams, itaendelea muda wa kuwa ule jua halijachomoza. Likichomoza jua wakati wake ushamalizika swala ya alfajiri. Fa idha talaat shams, litapochomoza jua, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsik ani sala, jizuie kusali hapo, usiswali. Fa innaha, kwani hakika hilo jua, tatluu baina qarnai shaitan, inachomoza jua kati ya pembe mbili za shetani, ndio linachomoza. Maulama wanasema hapa ni kinaya kwamba wakati huu hapa jua linapochomoza, wale waabudia jua ndio waliabudia. Kwa hiyo wewe hutaki kufanya ibada pale, utakuwa unafanana na wao. Hizi ndio nyakati ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabainisha katika hadithi hii, ndio nyakati za sala. Adhuhuri litapochomoza jua mpaka itapofika kivuli cha mtu kama urefu wake, muda wa kuwa haijaingia alasiri. Wakati la asiri maalam tasfaru shams, muda wa kuwa jua liko bado linang'ara halijaingia manjano. Likiingia manjano alasiri ishakwisha. Wakati salati maghrib, sala ya magharibi, maalam taghibu shamaq, muda wa kuwa mawingu mekundu hayajapotea, huko wakati wa magharibi. Ikipotea hakuna. Wakati salati al-isha ila nisfi al-layli al-awsat, mpaka tufika nusu ya usiku ya kati na kati. Na siku moja Mtume sallallahu alayhi aliwahi kusali, katika riwaya zipo zimekuja, aliwahi sala saa 4, aliona umati wake ulichelewa, wakaisali saa 4 sala ya Isha, na akasema huu ndio wakati wake hasa kama sikuogopa kwa mashaka umati wangu. Maana watakuwa wamechoka peke sasa, tuna tabu kufika saa 4 kule, akaogopa kwa mashaka, lakini anasema huu ndio wakati wake mzuri kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hivyo. Kwa hiyo anasema wakati nisfu layl al-awsat, wakati salati subhi, na wakati sala subuhi, min tulu'i al-fajri ma lam tatlu'u ash-shams, muda kuchomoza alfajiri, muda na muda mpaka kuwa pale jua halijachomoza. Likichomoza jua ina maana wakati ushakwisha. Huu maana yake inachomoza alfajiri mpaka inafika kabla kuchomoza jua, bado wakati wa alfajiri ungalipo. Likichomoza ndo unakuwa umekwisha. Fa innaha, kwani hakika yake anasema Fa idha talaat shamsu, litapochomoza jua, fa amsik ani sala, basi jizuie kusali, fa innaha tatluu baina qarnai shaitani, kwani jua linachomoza kati ya pembe mbili za sheitani. Hii darsa yetu insha Allah itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho katika darsa sharti ya thamin na istiqbali alqibla insha Allah taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.